Bado unanisumbua. Aje kwenda kwa inbox za watu ati kuwaomba pesa na jina yangu. Sawa? Wache kwenda kwa inbox. Unaomba do with my name. I picked you and I washed you. Unaenda kuomba pesa na jina yangu. Kwani huja move on wewe? Anaambia Cindy this and this, alafu ana block huyo dem. Ako jamani. Wewe wacha kuomba pesa. Kama wewe ni cobra unataka kuonyesha huko kwa simu, onyesha polepole na au mafie tu. Sawa? Ulikuwa unadhani utakuwa kama King Masa. Nao au malaya waache kuni text. I mind my business. Ni moko be biro ni huyu alikuwa anakuongelelea vibaya, ananiomba pesa. Iwe nini ma ikuongo bedo gi mandi TikTok kae? Ji adi ma nigi mende? Iwe nini ma mandi mili mili? Ng'ony punda. Mi hadi niliwa block kila mahali huko kwa na familia yako. Sitaki mambo yako. Ambieni JB aache kunipigia simu. Nimekasirika saa hii. Kuwecho. Tafuta kazi. We mwanaume. Unaenda kuombaomba na jina yangu kinini? Mnifolie hiyo backup yangu. Nimechange profile ni venye sija nini. Ukifinya hivi, ukifinya profile yangu utaona nimechange. Geoffrey yako wapi? Geoffrey leo ingii mboka. Pilot is not picking my calls. Magi tang'o? Magi ang'o manini nagi? Magocho nagi. Pilot is not picking my calls. Pilot ajui nakula nini kwa hii nyumba. Hata shopping huwezi piga. Ukienda live unaambia watu venye unanipenda,
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
About me. I picked you from a village ukiendesha pikipiki na utarudi huko ng'ony punda. That ungrateful. We pia wacha kunipigia JB. Huyu JB ananipigia nini? Unaona niko na stress ya pilot na we bado unanisumbua. Aje kwenda kwa inbox za watu ati kuwaomba pesa na jina yangu. Sawa? Wache kwenda kwa inbox. Unaomba do with my name. I picked you and I washed you. Unaenda kuomba pesa na jina yangu. Kwani huja move on wewe? Anaambia Cindy this and this, alafu ana block huyo dem. Ako jamani. Wewe wacha kuomba pesa. Kama wewe ni cobra unataka kuonyesha huko kwa simu, onyesha polepole na au mafie tu. Sawa? Ulikuwa unadhani utakuwa kama King Masa. Nao au malaya waache kuni text. I mind my business. Ni moko be biro ni huyu alikuwa anakuongelelea vibaya, ananiomba pesa. Iwe nini ma ikuongo bedo gi mandi TikTok kae? Ji adi ma nigi mende? Iwe nini ma mandi mili mili? Ng'ony punda. Mi hadi niliwa block kila mahali huko kwa na familia yako. Sitaki mambo yako. Ambieni JB aache kunipigia simu. Nimekasirika saa hii. Kuwecho. Tafuta kazi. We mwanaume. Unaenda kuombaomba na jina yangu kinini? Mnifolie hiyo backup yangu. Nimechange profile ni venye sija nini. Ukifinya hivi, ukifinya profile yangu utaona nimechange. Geoffrey yako wapi? Geoffrey leo ingii mboka. Pilot is not picking my calls. Magi tang'o?
Magi ang'o manini nagi magocho nagi. Pilot is not picking my calls. Pilot ajui nakula nini kwa hii nyumba. Hata shopping huwezi piga. Ukienda live unaambia watu venye unanipenda. Unanipendea nini? Mi nimedhani nimepata Pilot, nimeachana na bado men za broke men. I'm calling you, you are not picking my calls. Usiwahi ambia mtu unanipenda. Mtu anaweza kaa aje 24 hours akikwambia ati is busy. Busy uko kwa ndege 24 hours. Gi wich mothanyore. Ni be biro kae to nyiso ji ni achiege. Achiege to kata gima chamo onge. Sitaki mambo za uzo Pilot. Hebu share live kwa huyo Pilot by the way. Nataka nimsomee akiwa hapa. Share live to Pilot. Si Pilot ndio huyo Steve Nice ama ni nani? Geoffrey ni nani? Ni na mimi, sawa? Wacheni kuingia inbox za wamama kuomba pesa, unaniharibia jina huko. Mi ni mtu ameshatengeneza life yake. I have already made my life. Mnifuatie hiyo akaunti yangu ya chini. Mimi hivi ndio mna niningi rich men ama? This how people date rich men. Alafu kuna mwingine hapa anaitwa Candy Installation. Huyu malaya alikuwa na pretend ni sijui ni my best friend. Alafu leo unani block, unani unfollow. Hakuna kitu nimekufanyia. Ulibuyia ex wangu sijui mattress na nini na nini, ulimtumia 50,000. Wewe mama alini block. Best friend, kumbe kuma yake imepigwa baridi na huko huko Germany. Kuma yake baridi imejaa. Huyu anaitwa Candy Installation. Imagine guys, anani block for no reason. Nimekuachia Cobra. Sawa. Mbona uni block by the way? Ati anani block. Fake friend. Nyinyi fake friend, I will use you. Your time is coming. We Candy, time yako inakuja. We time yako inakuja, we Candy Installation sijui nani. You pretend to be my nini? Sasa unaonyeshwa cobra yenye ijanyolewa. Ng'onyi punda. Your time is coming, malaya hii. Kitu inaniuma na nini, alafu naona kuna dem alikuwa na complain sijui si yeye na msearch alafu ameni block. Huyo malaya. Wewe, your time, alafu unani block unadhani sina picha zako. Nitakuja nikuanike mpaka mkundu yako. Wewe unijui. Samir ni gari ya kuenda wapi? Mimi siwezi date wanaume wenye tumbo yao imefura. I have my suitors. Niko na suitors. Kwanza ananibuyanga supper kila siku. Kitu inanibore broke brokis. Badala mtafute kazi mnaenda kuomba na jina yangu kwa inbox. Find a job. Ama utingize makende kama King Master. Sawa? Si unaenda inbox ya watu marafiki zangu. Eh? My own friends. Kuna vitu hata sitakangi kusema kwa hii TikTok. Kuna vitu sitaki kusema kwa hii app. Juu mimi najuanga kunyamaza. Broki broki, don't push me. Don't push me. Time is not yet. Don't push me. Don't push me. Don't push me. Wacha hata kama ulienda, wacha kuomba pesa na jina yangu. Omba pesa na hiyo kobra yako. Unaambia huyu Candy Candy Rich ujinga kunihusu ng'onyi guok. Ni venye na respectingi familia yako, ningekutusi. He. Ningekutusi mpaka na watu wa kwenyu wewe. Lakini we kwecho gi nyinga.
We kwecho gi nyinga. Kiketho nyinga inbox. To naluoki ka kidung' kidung'. Guogno dong' naluoko ka dung' nini. Ng'ony punda ma mano aolo no. Ng'ano oro ne 5,000 mobiro Kenya. Mobiro Nairobi ka. Naluoko makwapa ni mane dung' ma anyiew ni nyaka perfume. Sani dhi ikwecho gi nyinga guok. I always mind my business and if you cross my line, I will deal with you. I will deal with you. Kuna hata siri zingine sitaki kusema hii TikTok and you know them. Lakini gima wang'o ya ni dhi kwecho gi nyinga, ioro na nyaka screenshot. Iyanya inbox mar mon monde komi pesa. Pier diel. Aweni ga Korin. Nimekublock kila mahali. Bado nanitafuta na namba zingine, mnanitafuta na namba zingine. Nimekublock. We weka Kandi na huyo Coastal akuweke. Muache kunitafuta inbox. Nimewa block everybody. Nimewa block. Bado ananitafuta sijui na namba za Airtel za Safaricom. Mi unikome. Guys, mnifollow hii account. Hakuna chai. Kitu yenye inanibo alienda kwa Candy Rich, anaomba pesa. Anaomba pesa na jina yangu. Candy Rich na Candy Installation ni tofauti. Ebu troll huyo malaya Cindy. Good night, take care of your health, get enough rest. Imagine huyu ni gifter wangu. Anaenda kwa inbox ya gifter yangu, anaambia gifter yangu ujinga kunihusu. Candy Rich si ulimu inbox. Anakuita malaya hapa. Kikwecho to kwech gi mandi maonge nyota no. Weri koda na wewe pilot. Don't you ever. You want ati? I want to make you miserable millionaire. Miserable millionaire ndio gari ya kwenda wapi? Mnifuatie hiyo account ya Choli. Ifike 1000. Mane gima wang'o iya niya. Ni odhi otongoza nyakusi. Kwani ing'otho ji adi? Bizungusha makende kae. You are cursed. You are cursed. Hadi watu si walisema nyota yangu imeisha. Nikienda kwao Desemba, watu si waliniambia nyota yangu imeisha. I don't deserve, but nilinyamaza. I'm not money maker. Sawa. Sawa. Sawa broki. I'm not money maker. Na uambie nyis jogi ugo ni ok an machine mar loso pesa. Ok an machine. I'm not machine. Mimi sio machine ya kutengeneza do. Sawa. Sawa. Okan ukiniambia stop na kufinya yu matako yako block ng'onyi guok. Una advice nani akikasirika guok ni eh? Who is this? Huyu ni nani? Huyu Broki the second. Anaenda kwa inbox ya Candy Rich anamtongoza na jina yangu amtumie do. Imagine Mwiti mimi nimenyamaza. I have things here but I don't want to expose them. Unanijua? But nimeamua kunyamaza to jo gigida wananidigidigi, wananidigidigi. Unanidigidigi, si ndio? Unanidigidigi. Unanidigidigi. Imagine anaenda kwa inbox ya huyo nani, huyo Candy, anamuomba do. Juu because mi tangu atoke hapa nishamuongelelea. Hata mtu akitaka kumtusi namwambia stop. I'm not there. Idhi inbox moni kwecho gi nyinga. Manyi tich guog ni e. We kwecho gi nyinga. Sawa, to kan machine mar loso pesa. Kila ng'ato kobiro ni kwani anta onge joma pidho. Fuka pier. Mnataka kuona hiyo nini message. Huyo dem amenitumia.
Guys, mi nilikuwa na mind business, unaona? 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 Aliingia inbox yake amenitumia mpaka screenshots akimuomba doa akiniharibia jina. Bing'eni naluoko mandi mane dung' iro no. An ng'ama kinya ok ahero to kikinya I'm like a lion. An kikinya wena kora ase bloki kumoro amora. Ok adwa wachni. Na wewe pilot unikome, niko single kwanza, niko soko. Pilot mofuo kachieth, hajui hata nakulanga nini kwa hii TikTok. Kama unataka clout uniambie. Kwani unaendesha ndege 24 hours? Hata kawe ni pilot. Pilot anaendesha ndege 24 hours. Niki nini? Pilot anaendeshanga ndege 24 hours, yako tu kwa ndege. Hana hata 10 minutes ya kwenda kwa choo. Ni aviator anaendesha ama ni nini? Hey, aviator hiyo ndio nini jamani? Kwani anaendesha kwa maji? Ai, mi hiyo dating hapana. Mtu hata akuulizi how did you wake up? Pilot, nimechoka. Nimechoka. Ni 17 hours. Alafu na text pilot na pilot ana, hebu angalieni. Acha nilete message. Ama hizi zitabaniwa, kuna hizo za nini za nyege. Nimemsave Chunya. Chu. Hii ni message yangu na pilot. Hii ni lini? Hii si ni blue tick. Hii si ni blue tick. Hii si ni blue tick. Hii today hello 3:30. Nampigia shiki. Hizi ndio nini? Hii si alini blue tick. Pilot si ameni blue tick. Si nilikuwa namuuliza kama ameamka. Kuna message sitaki kuonyesha hapo. Angalieni. Hello, are you awake? Hello, hajibu. Nikamtumia voice, nikampigia simu. I am tired. I'm tired of that relationship. I'm tired. Mi mtu hawezi kuwa. Hii si alisoma. Hii message we uoni ni blue. Hii si ni blue. Hii si ni blue tick hii. Hii hapa. Hii si ni jana. Yesterday. Si ni yesterday. Hii ni grey, uoni? Hii ni grey. Hii ni grey ama blue? Ama we ni binti kiziwi ama binti kipofu? Hii si ni grey. Atarudi. Steve Nice, I'm waiting for you. Mi unadhani ni hao wasichana una date uwezi wapatia time, eh? Unadhani mi uwezi nipea time, si ndio? Mi hata uendeshe meli, time yangu utanipatia. Hata kama uko busy. Hakuwa serious, ndio wewe ndio ujue hakuwa serious. Na video call tulikuwa 1 hour. Inyiso ng'ony meru no lundi do. Ifuo ka ng'ony meru guogni da Silva Ken ng'ony meru kwanza dhi ng'oth ng'ony meru olund ng'ech. Nyiso meru ni no lund olund pier meru fuo ka piere. Anatafuta chai. Mi hadi Samir si aliclout na mimi kama sijui. Si Samir aliclout. Samir si aliclout. Si alinilipa na yeye aliniambia ni clout. Na mbona huyu aniambii ni clout? Morisa is actress in Nigeria.
Actress.
Yes.
Actress. Female.
Yeah, is a male, not female. Maurice. Maurice is a male.
Oh, Maurice Sam. Who is? Guys, I don't know.
He's an actress in Nigeria.
Oh, Maurice Sam, Maurice Sam, Maurice Sam. Who is that? Let me have a look. I don't know. Let me have a look. Maurice Sam. She said. She said.
Maurice Sam. Maurice Sam. Maurice Sam. Oh, okay, I see the person. I don't know. Okay, I know him. I've seen him. I've seen his picture. I never know his name.
The thing is, I don't know a lot of people's name. I don't know some. I just know them. I know they are. I don't know their name.
You are good, by the way. You are good.
I'm good.
Me too, I'm good.
Oh, you're good.
Yeah.
You okay?
I'm okay.
Nice. So what are you doing? What are you up to?
Eh?
What are you up to?
Oh, I was dating someone who is pilot in he's giving me stress. So I was telling people story. I got a pilot in America. I was dating him and he's not picking my calls.
Maybe he's on a flight.
That's what, flight after almost one day.
He's on flight mode.
One day.
Yeah, he can be on international flight. International flight can fly for a full day.
It's stressing me. Oh.
So you can't go one day without him?
Yeah, I can't go one day without him. He's telling people I am pilot wife. I'm not seeing him.
It's weekend.
Can't be patient.
Maybe it's weekend. Maybe he's in the flight.
He told me weekend is free now. So I think he's with somebody else.
Yeah, he's on flight mode. You know, when he's a pilot, he flies, he can be on flight mode. You know.
But I sent the message and he's blue ticking me, he's not replying.
Maybe he forgot his phone in the plane. Maybe.
His phone is in flight mode.
Maybe his phone, he left his phone, or one of the, you know, he has lost it. You know. So he's a pilot, he's careful, he doesn't want to crash the plane with people. And
But at least you can take 2 minutes for your woman or 10 minutes.
2 minutes. The only when 2 minutes is very, very important is when he wants it quick. You know, that's when 2 minutes is important. But if he doesn't want it quick, 2 minutes is not. 2 minutes is too short.
Guys, let me play, okay. Mi huyu atanicharaza kweli kweli.
All of you will not go to heaven. All of you that understood that will not go to heaven again.
They are telling me to play. I'm telling them this one will kill me now if I play.
I don't know. I don't know. Okay, send her guys, I just tap the screen everywhere. I don't think she has so much smoke. Okay, just tap the screen and you know, tap the screen. Tap the screen.
Napata smoke wapi na bwanangu hata ameenda anashindanga akiambia watu Cindy is my wife. He has telling everybody in the he has amechoma picha guys. He has banned for me CV. Nimebaki na Team Tapas. Akiambia kila mtu yeye ni bwanangu. He's not even taking care of me. What kind of pilot is that? I am quitting. Pilot with 37 years, I'm 26. He's not even my match. Will not. Guys, stop uru.
Thanks. Happy girl, thanks. Everyone, please, first give triple. First give triple. Thanks, Imanaji. Thanks, Happy girl.
Ako na 37 years.
Thanks, everyone. Thanks.
Amenishinda na 11.
All right, come on. Let's blast this song. Let's do Let It Be. Okay, everyone.
Nisikie bro.
Nakwambia una mwili wa kupendwa na wanawake, umekonda kama shindano hapo ulipo eti selebu.
Ambia.
Mid one, mid one.
Selebu wa wapi? Wewe nao hosi niache.
Sawa.
Si wewe unasaidi na mjalo mwenzako. Wewe na huyo mjalo mwenzako nitaunganisha, usiniletee, niko kwa life yako but don't.
Au kama unasema aje?
Hello.
Ngoja kwanza mid one. I think I've been very, very, very non-partisan in all this. So if you want to drag me along na hizi stories zenyu, please just keep me off.
Yeah.
Then again, you are not fighting Wajaluo. Deal with King. Stop inviting at Wajamjaluo. No. It's not about Wajaluo nini nini nini. Why can't you
But wewe host ulienda chai, mkaenda mkaongea na yeye akaenda chai. Kwani unajua siku juu?
No, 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 no. Hey, man, I was busy doing my own shit. Ai. So
Kwa nini wewe unakuja you are not even being mutual here?
ngoja, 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 ngoja. Let's just be respectful enough. I've been
So right now, you know me and you, I respect you, you know that, right?
Yeah, so we kusema
But right now, leave me alone with this motherfucking idiot, foolish person. Ni deal na yeye. Thank you.
Yeah, kama una deal na yeye, deal na yeye, acha kuinvite Wajaluo watu wengine hata tujui hizi maneno zetu ilianza wapi, unaona? Ndio
But you guys wanted to know tulianzia wapi?
tushajua ukweli, tushajua truth iko wapi. Sisi we know where the truth is. Wenye hatuwajaona ukweli pia ni sawa, tumeona evidence yako, tunangoja evidence yako ya pesa. King pia atuonyesha evidence yake ya chat zenyu, previous chats yenye.
Kwa nini hataki kuweka ya kuanzia mwanzo?
So tunataka tumalize hii story.
Kwa sababu hakuna siku nishaima hata siku hata nishaisema mi
Tunataka tumalize hii story once and for all na
broki broki, yeah.
but the biggest question ni what is the way forward?
The way forward is, wacha nikwambie, the way forward is naomba King aniwache. Nikitumia mtu wangu gift mwenye nitatumia Masakara kwanza, aachane na Masakara. Kwa sababu Masakara ako na familia yake guys. Masakara ako na bibi na mtoto. Lakini huyo ako kwa hivi kwa shingo yangu. Kila mahali nikipita, nenda huko kwa Masakara. Nenda huko kwa Masakara.
Ngoja kuna mtu hapa ambia you should have been neutral.
Nenda huko. I'm tired.
Like, haya, enda huko place kwenye kuna watu neutral, guoka guoka. Acha ni
Wala like auka nimechoka.
tumekuwa na hii conversation for 2 hours sasa hivi watu acha nikublock kwende huko.
Nikitumia mabeshte zangu gift. Eh? Yaani King anataka mkishare platform na yeye, ile gift ulitumia rafiki yako ule na yeye umtumie. Umenifanyia nini ndo nikutumie? You don't even know why I send that gift to that person. Na mimi nasema kila kitu kila siku, auka naweza kukuja hapa kwako nikakutumia handout na nikakuja nikamtumia
But I'm so hard. Like seriously, I was somewhere with
na nikakuja nikatumia mtu kama Berry ama Daisy Lion.
it's okay. Just do what you want.
You don't even know why nimemtumia nani Daisy Lion.
Please, hizi zimekuwa too much. Like I don't want to talk.
Unaona? Ama nimemtumia Berry Lion.
Just what you want to. Just follow your heart.
Ah.
I'm just tired.
Yeah, I told you to follow your heart because you are being like you was being an idiot.
I'm done. I'm so hard. Like I'm so hard.
Huh?
Like seriously, I was somewhere with
Kwa nini usionyeshe chat za kutoka juu? Kwa nini usionyeshe chat za kutoka juu?
it's okay. Just do what you want. Please, hizi zimekuwa too much.
Kwa nini usionyeshe chat za kutoka juu?
Like I don't want to talk.
Kuna kitu kingine uko nayo nini King Master?
Yeah, just what you want, please.
Hakuna kitu kingine uko nayo.
Just follow your heart.
How many times umeniambia I love you, I love you, nakwambia thank you.
I'm just tired. I'm
Thank you. Na hata hizo chat zako unaona baby I love you, nakwambia thanks.
embarrassing. God, God, like seriously, I was somewhere with
Aya, ngoja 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 Emi asikie. Natulia, Emi amekuja asikie.
Ah, kwenda zako wewe.
I can't God, like I can't so hard.
Hata huyu Amy. Huh? Because of your bullshit, kwa sababu Amy akienda akagift mtu unarupuka boom.
So hard. Like seriously, I was somewhere with
How many times unamfight Amy juu Amy anaenda kusupport watu wengine?
okay, just do what you want.
Like you want a person, if someone is your friend, to be your friend and should not support other people.
Hey, this zimekuwa too much. Like and like I don't want to talk.
Pesa za watu unawapangia maisha, kwenda zako.
Just do what you want. Just follow your heart.
Kasia takataka.
I'm just tired. I'm done. No.
Jiheshimu.
This is embarrassing. Gosh.
Hawezi kuweka chats zote juu anajua hana kitu chochote, hana chochote. Yes, nothing. Hana kitu.
Aya, Amy.
Na the only thing I will tell you na ni ya mwisho King Master, mimi nitumie mtu Lion, nitumie mtu Universe, nitumie mtu Zeus, nitumie mtu nini, ni pesa zangu.
Nyamaza mamu, move on.
Tafadhali.
Nyamaza mamu, move
Tafadhali.
Amy.
on. Ne, move on.
Amy amekuja.
Move on kwa mimi hata na kwa mimi I blocked you long time.
Move on.
Amy.
Yes, Auka.
Hii maneno unajua, you have been mentioned here several times. Hmm?
Ndo nimeshangaa.
Harusi yako na King Master Iliuma Meet the One. Hebu tuambie hii maneno.
Nini iliuma Meet the One the first?
Ntililuma. Unaona sana kwambia ukawa unakuwa side moja. Ni kama usikize anything.
Leo nimesikia jameni.
Simu niambie ni nini ilimuuma kwanza.
Unaona ile siku Emi, unaona ile siku mkifanya harusi ya TikTok.
Yeah.
Aya, alafu kuna siku ukapanda kwa live ya King na mimi nikapanda pale, wakaanza kuongea Kijaluo. Kulikuwa na jamaa mwingine hapo hivyo, alikuwa hapo hapo kwa box. Akaniambia, akanitext akaniambia, "Lulu, hebu shuka kwa hiyo live kwa sababu King anaongea vibaya kukuhusu, amesema sijui mama mwenye nyumba amefika, wengine wanaweza wakapotelea mbali." Unaona? So mimi nikasema, "Ah, it's okay," nikashuka. Niliposhuka nikamtumianga huyu King message nikamwambia, "King, madharau ndo spendi na mimi kukusaidia si kukusaidia kama mtu na tunatakana, ama nilikusaidia kwa sababu nilikuona kwa situation yenye ulikuwa, nilikusaidia kama mtu angesaidia brother yangu, nothing else." So ndio hiyo siku akakuja akaniambia, "Ah, mimi na Amy hata tuko tu ni content, hakuna kitu kingine." Nikamwambia, "Yeah, but wale watu wako kwa box na wewe na hao watu venye mnaongea mimi si understand Kijaluo." Amy hakuongea, Amy did not say anything. But wale watu walikuwa pale na yeye, na kuna watu kwa comment section wakaanza kusema, "But we know Meet the One, we know Meet the One." Huyu King akarudia akasema akwende huko. Akasema huyo Meet the One akwende huko kwa Kijaluo. Na ule jamaa akaniambia, "Umeambiwa we ukwende huko, mwenye nyumba ameingia ambaye ni Amy." Unaona? That was the reason nikamwandikianga hiyo paragraph ya message nikamwambia mi sipendi madharau, nimekusaidia, nimekusaidia na ni hivyo. Ndio akakuja akasema, "Hapana baby, you know watu wanajua mimi na wewe tuna date, tufanye official." Na nikamwambia haiwezekani. That time, that was last year. Last year. Na hii message ya nini ni ya hii nini voice note ni ya Jennifer. Akikuwa inbox yangu ananipigia, "Baby sijui nini, baby sijui nini." Nikamwambia, "Lakini wewe nasikia uko na Jennifer, hizi ni what? I'm done. Eh? Uko kwa inbox yangu unataka tujuane, nimekwambia ngoja basi nikikuja nyumbani ndo tujuane official. Juu mimi sipendangi watu online kama sikutrust." And he was after my money, nothing else. Sasa yako kwa shingo ya Masakara hivi. Masakara ako na bibi na mtoto na ako na familia. Leave that guy alone. I'm a team Manchester United. I support Manu. Just like that. Hmm?
Baby, baby, darling. What do you need, baby? I'm telling you. Baby, that stand by Hebu cheza.
Gosh.
Hey,
Hata huyu nani Amy, how many times unaenda kwa Masakara una support Manchester? Hiyo inamaanisha mna date.
I support whoever I want on TikTok. It's none of anybody's
hi,
Exactly.
business.
Na hiyo ndo kitu pia mimi nafanya. Hmm?
I'm the least person you should take serious. Mimi ukinichukua serious shauri yako. Anyway, Amy, we pia Kingmaster amewahi complain support mtu. Kumbuka.
What are you talking about, Auka? Ask.
Because ni the one ako na shida. Shida yake na King ni kuwa whenever King ameona amegift mtu, King ana complain like King anasema if you are his friend, you should not be somebody else's friend. If you are wewe kama ni mtu wa King, you should not be seen in any other place. Have you been a victim?
Today was me. Oh, sorry guys, niko na homa. Today was Meet the One and King's problem. Why am I into it? Yangu na King Master was done long time ago.
Haya,
We are just friends for now.
ukipona tuta revisit hiyo yako, umesikia? Thank you.
Yeah.
Ona rapa. Haya, King, nilikuwa nataka mumalizane na nini na Meet the One, mwachane, kila mtu aende zake in peace. Meet the One afanye shughuli zake, shughulika na zako. Hii maneno ya kucharazana ama kukanyagana iishe. That's all I wanted us tumalize before uende. Yeah. Inaitwaje? Closing remarks ama ni namna gani? King,
Au kama mimi sina shida na huyu na sijai kuwa na shida naye, lakini ni yeye akipata mahali ni enda kwa Masakara, enda kwa Masakara, enda kwa Muli, enda kwa Masakara just because of a gosh.
si mtu anitumie hii profile ya Mazakara.
Meet the One. Can I ask you a question?
Yes.
Is it the same Masagara or there's another?
The same Masakara, the Manu person. I'm a Manu fan kutoka long time. Mimi hata nikiwa mdogo na supporting nini Manchester.
Familia yangu yote, mandugu zangu, sisi wote ni Man U. So siku nyingine nilipita nikapata wanacheza game ya the best team wins. Si mimi nikasupport Man U wangu a win. Nikarudi nje sana na hata sio kila siku napitanga tu hapo once once na support, once once na support. Kumbe wana ni stock. Si siku nyingine akakuja kwa life yangu akasema, "Hey, watu wanasema hawawezi sijui kufanya nini na wanaenda kusupport kina Masakara. Enda kwa Masakara." Mimi mwenyewe nilishtuka mpaka watu kwa life yangu wanasema, "Who is Masakara?" Nikasema a a. Sijawahi kwanza wakati nilikuwa sijawahi ongea na Masakara, ni ile tu na msupport anakuja kwa inbox ananiambia, "Sis, thank you so much." Bas. Basi. Anakuja ananiambia, "Sis, thank you so much." Bas, hakuna kitu mimi na Masakara. Nikamwambia, kwa nini unamuingiza huyu kijana watu? Apende hata ana hizi madrama, sijai msikia na madrama, yeye ana focus na mambo ya mpira na mpira na mpira.
Who is Masagara yeye?
Masagara is wanasema he's number one Manu fan in Kenya.
Oh.
He's well known. Yeah. So kama we ni fan wa Manchester, definitely you will know who Masagara is.
Mnapigania fan wa Man U.
I'm surprised.
Na hata sio tu Masakara, hata huyo anaitwa nani huyu mwingine pia wana support Chelsea. Na mi si fan wa Chelsea, but sometimes I support him.
Oh,
But mi ni man.
sio wa Chelsea.
Yeah.
Simpiganie watu kama Kenya's youngest sponsor, kijana mdogo mwenye hela. Hmm?
Si akuje tumpiganie basi.
But watu wakuwe entitled na pesa za watu bwana. Hebu amkeni mwende mkafanye kazi.
Haya, Auka,
Gosh.
Yes, King.
Auka.
Nilikuwa nasema nataka mmalizane na Midewana, umwambie maneno za mwisho, kila mtu ende zake. Mwacheni tu na hii maneno ya ukimwona labda mara unamstalk, kanyaga.
Kwanza acha niende nikatumia Masakara Lion. Masakara fungua Lion kuja nikutumia Lion baby.
No, Auka, no, the one si unyamaze because when you were talking I was keeping quiet.
Na
Wewe ndio umesema sina decorum na wewe ndio unabweka bweka kama
another thing nataka kusema King, nataka ukuwe grateful. Mjua mtu hata kama hiyo wakati ulikuwa unahitaji usaidizi alishow up, hata kama ni 3000 2000, just appreciate, hey man. That time nikidungwa kisu up.
No, Auka. Auka, listen. Auka, listen.
Mm.
Auka, listen. Mimi I don't like lies.
Mm-hmm.
Pendangi uongo. And especially when you say lies to me, hiyo nitadiffer na wewe. Hiyo ni obvious. Because I don't want to people to see me like mimi nimepatiwa pesa mimi na hakuna kenye nimefanya nayo. You rather say what you give me.
But you say the same thing with Vivian V.
Me the one ulikuwa unaongea nilikuwa nimenyamaza. What's your problem?
Mimi I don't want even to talk anymore, King Master.
We will argue.
Mimi the only thing I want nani auka.
Ah, just talk then I'll talk when you finish.
Mimi hatutaki tu, sitaki turudi huko nyuma kwenye tumetoka. The only thing I want ni na naongea ina nishuke.
Sasa we are fine on everything.
King Master, ukiniona na gift mtu ni pesa zangu, wachana na mimi, nitagift yoyote nataka juu pesa ni za kwangu.
So what's the problem? What's the problem? Auka, what's the problem with this one?
I helped you kule kwenye nawezana na nilimaliza hivyo, it's enough. Right now nikijisikia nene ni gift hata the lowest nini TikToker ni pesa yangu, niache tafadhali. Mtu yoyote nitajisikia kugifti ni
Haya.
Nimaliza.
Haya.
pesa za kwangu, hivyo uniache na ikue hivyo, na sitaki kurudi nyuma.
Ni the one uko na 2 minutes.
Tumeongelea hiyo story na sitaki kurudi nyuma, na sitaki kurudi nyuma. Wachana na mimi, wewe chukua pesa zako, gift watu nataka.
No, I will find out what I want.
Done. Nimemaliza.
Maliza alafu nipe mic.
Nani auka? Thank you so much for hosting me bro. Nimeenda. Sitaki kurudia mambo mengine.
Enda ukiendanga. So nani Auka?
Mm.
What I want to say is ni kitu ya kwanza. Kitu moja ni hivi. Hmm?
Mm.
If kama maybe we are having a fairness between me and you, we were having something. But naona kama mimi unataka kunitumia kama bridge but I'm not benefiting but you are benefiting.
Mimi ni mwanaume. No example ya mdem.
Especially
Sema wewe na Ati. Acha mimi ni mwanaume. Ah, ah. Tuendelee.
no, so nasema yeye ndo nasema yeye alikuwa anataka mimi aniongeleshe aniweke kwa simu like maybe 2 hours, but at the end of the day akitoka kwa hii simu ajui natumia bundles natumia nini, anaenda kutumia mtu Lion, so he's going to benefit from someone else, but mimi nabaki hapa kwa mataa, so I'm the bridge, mimi ndio natumika sasa. Na nikasema hapo naye haiwezekani. So hapo ndio nikaanza ku backslide, nikaachana na hiyo story, nikasema hapa I'm not gaining anything, but amenifungia njia zingine because People are saying that tuko na yeye, so whoever want to support you can't support you because anajua maybe uko na mtu mwingine anakusupport somewhere, unaelewa? Hivyo ndo nilianza kuacha hiyo story hivyo, na especially akiniona, alikuwa ananiona kama na chill kwa platform ama kama nimepandisha kwa mtu kwa platform yangu, ananitumia message ananiambia, "King, mbona unanifanyia hivi?" Sababu audio hizo audio nimeplay hapo, unaona? Unaona? So hiyo ndo sitaki and I don't want mtu amenifanyia kitu ni sawa, nime appreciate, but sitaki kuona like mtu anasema amenipatia 500,000 yet he can't produce evidence manze. Unajua kama umetumia mtu pesa unakujaga na evidence na unaeka. Una venye alikuwa anaweka messages, kama amekuwa amenitumia pesa siangeka messages. Unaona? Na hakuwa ameweka hizo vitu. The only thing that kenye ilifanya tumediffer na yeye, mimi sitaki kukua kwa ile nimewekwa kwa kona, but at the end of the day I'm not gaining anything, there's no progress na hakuna mtu ananifungulia njia zingine. Na akisikia maybe niko na mtu mwingine anaanza kufanya nini? Anaanza kuwa jealousy na yani hiyo siku atakublock, atakwambia mimi nimekublock because I don't want you to hang with this, this, this and this. Hiyo ni manipulation bwana. Vitu kama hizo kichwa yangu iwezi fanya sahi. Then mimi nikaacha hiyo story, nikasema it's okay. So now anafanyanga vitu kunifilisha, unaelewa? Anafanya yani platform yenye mimi niko lazima akuje afanye kitu ndio nione. Mimi sinanga story na yeye, mimi nilisha move on, niko na mtu wangu, and that's why saa zenye alikuwa anaongea hapa mimi sikuwa nataka kuplay hiyo audio, but aliniforce kuplay hiyo audio. Me I don't nini, siekagi message za mtu venye tumechat, especially that I don't do that, unaona? But yeye ndiye aliniforce kuanza hiyo maneno ya kuanza kusema uongo. Amy have been supporting you 100%. Amy hajai sema kitu yote kunihusu because Amy anafanyanga vitu zake na anaenda penye whatever you do, whatever you say, and is a friend of mine. And we always do content now, always tunafanyanga vitu mingi like content nini, we are a good friend. Hajai kuja hapa kusema 1 2 3. Sawa sawa. And whoever want to support anyone, asupporting kwa mtu kwa sababu kuja kumtusi at the end of the day. Unaona? Yeah, and that's it. Mimi sina story na yeye na sina time na yeye because sahi I have a new my fiance in the town, and that's why saa zile nilikuwa nimenyamaza akiongea because nilikuwa nimefinywa kwa kona, don't say this, don't say this, don't say this, don't say this.
Ati you
Nani she si yangono si,
Chekesha. Haukachekesha, haukachekesha bwana.
You have fiance? Hey, King! Kama nilikwambia wewe you don't belong to this world anymore.
yeah.
Like wewe uko ligi yako.
Umesahau kuchekesha.
Yeah. So wacha nijibu mtu mwingine ambaye sijui Nyangono umesema niende nitafute niende mjengo. Hii mjengo tunafanyanga hapa tulipangi tunakatiwanga tax kidogo hapa kwa nini tunataptapingi screen. Nalala saa ngapi? Nalala kitu kama saa 6, sawa? So nikitap screen kidogo napata kidogo. Hiyo ndio mjengo yangu. Sawa sawa. So wewe usijali.
King si tuonyeshe hata mkono ya mpoa.
So nini?
Tuonyeshe hata
Nimuonyeshe mkono ya poa ndio mwanze kumkimbiza. Ndio mwanze mkimbiza.
makucha ya mpoa.
Ndio mwanze mkikimbiza huku. Ah, no, no, no. Hakuna kitu kama hiyo. Unaona? So right now the only problem with hao watu wenye tumekuwa nayo kwa maybe relationship, wakisikiaga maybe niko na mtu mwingine ndio sasa wanajiletanga na propaganda zao. If they hear King Master ako kwa peace of mind, hapo ndio sasa wanakujanga na stori za jaba, oh, nani alifanya hivi, oh, kulikuwa na nini hivyo, na unasikiaga nimetulia like na wanajuaga nikitulia niko kwa relationship, lazima wanakujaga na vitu za kitambo, ndio sasa waharibu relationship yenye iko mbele. By the way, whoever I have is very mature, but hata afunguangi live, anakujaga hapa na view na anaenda penye anaenda because he's so busy. So kama mtangoja, mngojeni tu na tunapambana na hali yetu.
Wewe watu wote watu wote wote unapatanga hawajuangi live, lakini mkisha nini hivi wanakuja.
Yes. So maybe you have a question. Yes, wakijuaga niko kwa, unajua hawa watu wananijuaga kama niko kwa relationship, nimetulia, nimenyamaza tu, sina maneno, siongei mingi, na ndio wanakuja, ndio sasa wanarudi na propaganda mingi. Oh, King alifanya, King alikuwa, King sijui alitu King. Nyinyi hamtakai nikuwe na progress.
Like my ex, move on 100%. Do you. Kama uko na mwanaume, make sure amekupatia kenye nilikuwa nakupea attention, amekudinya vizuri, maybe kama nilikuwa nakudinya if you are my ex, na amekufanyia everything in life venye mimi nilikuwa nakufanyia, then move on. Whatever King is doing with his life, that's none of anyone business. And that's it.
Haya. Scott. Professor.
Sema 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 Auka.
Waje bro.
Niko poa sana kwaje?
Wafiti.
Donge. Niko poa tu.
Nataka watu waniletee Masagara. Mishule, hebu share umeona huyo Masagara mwenye anapigania hapo.
Hebu ongea na mimi, mimi anajua.
Ati.
Chukue mic, kwani where are you? Hi Berry, Menace and King Master.
Hey, Roger vipi?
Kwani King Master ushalia kwa mapenzi already?
Mambo imechemuka.
Eh? Yaani mapenzi ishaisha hata before it's even started.
Yeah.
Ha?
Yeah, no, we don't wait.
Unasema ukiwa kwa relationship ingine usha move on kwa ingine. Uko ndani ya ingine already.
Mimi na moving on kama bado huja move on na kuacha hapo kwa mataa. Ukiona handbrake ilishaekwa huko mbele. Gea ni mbaya, gea ni mbaya.
Hi guys, sorry, I was a little bit held up. Sorry, King Master, I'm sorry. You two, I thought thingy. I thought you meet the one was your sponyo. When you guys were intimate?
Sponyo, sponyo with the mouth.
Okay, because the last time I thought she was just support, she was supporting you to set up after being evicted from Cindy's mansion.
No, he's supporting with mouth with 20K, which I appreciate. That's it.
Are you sure?
Yes. Yeah.
Oh, okay. I didn't know. So was there any other business apart from trying to give you the 20K?
It was business of relationship, but it was kaput because I can't date wherever somebody that don't give me attention and don't give me peace of mind. It can't be me.
Don't just say money. Just talk about the money.
If I say if we don't benefit in each other and you don't have like the progress in life, what are we doing together?
So she was not giving you enough money. Pesa neonge.
It's not about money, but what I'm saying is for no, for example, Ati, right now I'm coming and give you for example, your fiance, then nakuja nakupatia 2K, alafu naenda mahali natuma 3 lions.
Yeah. Because what attention do you want, bruh? Uh-huh.
So who is a fool?
Maybe the bar was too low. Bar yako aliona uliset bar hapo kwa 2K or what?
Me or
I mean, mana give I deserve. Did you show that you deserve the 2K?
I show her that I don't deserve that. That's why imrife. And then akaanza kulialia.
Ah, so the bar was too low. So definitely biggest problem was mesha pesa.
Yeah.
Pesa no mi not only pesa katu nyach.
No, no, no,
Ya the nyach.
Ati the bar was not
no. It was not about money. You know, no.
Yeah, because you've said, King, you said yeah, he gives you 2K and then she gives you 2K, she goes somewhere and gives three lions.
Skiza, skiza, ati,
So that's about money.
skiza, ati skiza. Right now penye nimefika, mimi sitaki kelele. Kitu ya kwanza mtu mwenye niko naye.
Unataka apeane pesa na nyamaze kimya.
No, sitaki yani like I don't want hii kelele mingi ya hii TikTok sana sana because penye nimefika maneno ni mingi, like wherever I am now, I don't want noise. And if you are dating, it's just me and you. Sitaki kelele mingi, oh King amefanya, oh King amesijui nini, kelele mingi. You want to control me 100%, but at the end of the day bado nakuja kwa screen na tap tap the screen. It can never be me.
Now I get your point. The problem was the attention, but the payment was not, there was no leverage because you say you give her this time and you still come to tap tap. You should give the time and not come to tap tap. Like nowadays, you're just in Kisumu, Mombasa, Nakuru.
Ati the money and the attention were not commensurate.
That's the thing. That's literature. We can see what he's doing right there.
Commensurate.
Yeah, of course. So no, nani ati sometimes it's not like kama mtu anakupatia pesa mingi, but unaona
Yeah. No, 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 no. Most times about the money. Because right now you're saying that she was giving you 2K and someone else Get three lion. That's about money. 100% it's always about the money, King Master. Let's be honest with yourselves, because you say there's no way you are still coming to Tap Tap when your person is abroad. You should be pouring money with Gunia. You should be waking up.
I can't, I can't, like, for example, Ati, I can't be your therapy 100%, but there are some people that you are benefiting from them.
So were you in love with were you in love with Meet the one, our dear Ugandan sister?
Yes.
Thank you. The problem was the finances did not match the attention.
Yeah, mtu mwenye niko nayo sahii ananipatia vitu kubwa kubwa and then
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.